Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana habari mbalimbali. TRA yavunja rekodi ya kusanya trilioni 3 mwezi Disemba pekee. Management ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi imesema kuwa katika kipindi cha mwezi Disemba mwaka 2023 pekee TRA imefanikiwa kuvunja rekodi mpya ya kukusanya kiwango kikubwa cha makusanyo ndani ya mwezi mmoja, yaani mwezi Disemba pekee, ikiwa ni mara ya kwanza kukusanya kiwango kikubwa toka kuanzishwa kwa TRA. Taarifa mpya ya TRA imeeleza kuwa kiasi kilichokusanywa kwa mwezi Disemba pekee ni trilioni 3.05, ikiwa ni ufanisi wa asilimia 102.99, ambapo lengo lilikuwa ni kukusanya fedha za Kitanzania shilingi trilioni 2.96. TRA ambayo inaongozwa na kamishna mkuu Alphayo J Kidata imesema makusanyo haya ni ongezeko la asilimia 9.2 ukilinganisha na kiasi cha shilingi trilioni 2.79 kilichokusanywa katika mwezi kama huu katika mwaka wa fedha 2022 2023. Taarifa zaidi kuhusu makusanyo ya kodi ya nusu ya mwaka wa fedha mwaka 2023 2024 itakujia. Nimejaribu pia kupitia maoni ya watu baada ya TRA kutoa taarifa na taarifa hiyo ikionyesha TRA yavunja rekodi ya kukusanya trilioni 3 kwa mwezi wa 12 pekee mwaka 2023. Kwenye maoni hapa Watanzania mbalimbali wakitoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema rekodi fulani za kidudu, oya we na nasi. Lakini pia huyu mwingine anasema hapo, ili kuendelea kuvunja zaidi, serikali tafute odds zake tatu tu za uhakika, watie hiyo trilioni 3 alafu tupate trilioni 9, simple tu. Lakini pia huyu mwingine anasema pamoja tunajenga taifa. Haya ni baadhi ya maoni ya watu ambao wametoa maoni yao kufuatia taarifa hii ya TRA kuvunja rekodi na kuweza kuingiza kiasi hicho cha pesa kwa mwaka huu ambao umemalizika, yaani 2023. Nini mtazamo wako? Lakini pia huyu mwingine anasema TRA wawakopeshe hela TANESCO wanunue mitambo ya kisasa ya kuzalisha umeme. TANESCO wapo kama watoto yatima. Lakini pia mwingine anasema hao jamaa wasikie huku huku nje, ukiingia kwenye 18 zao ndio utajua hii rekodi inavunjwa vipi. Juzi nimemkuta mtu TRA anatoa chozi, wamefreeze akaunti yake ina milioni 83. Nikasema kumbe ya kwangu ni madogo. Lakini pia mwingine anasema sawa, wamekusanya alafu zinaenda wapi hizo pesa? Au ndio tumenunulia vile vichwa vya treni na mabehewa ya Sobibo? Hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania, lakini pia nini mtazamo wako? Tuachie hapa kupitia comment section. Kwa taarifa zaidi endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Mapinduzi Media.